Ndo ufupi huo huo, msifikiri tumeikatisha. Kwa hiyo ndugu zangu, bonge moja la kiti. So leo tuko naye ndani humu kwenye Spotlight na tutazungumza naye mengi sana. Kama mnavyojua tuko na time ya kutosha, so unyama ni mwingi. Just stick with me kwenye TV yako kwa sababu tuko hapa mpaka saa 1 usiku. P Mawenge, karibu bwana.
Yeah, nashukuru sana sana.
Mzima kwanza?
Mzima wa afya, namshukuru Mungu, yeah, na kila kitu kiko sawa.
Okay, basi fresh. Bwana, mimi nataka tuanzie hapo kwenye kuirefix hii ngoma ya leo. Kwa nini uliamua kuifanya kwanza?
Mwezi wa 9 mwaka jana nimetoa EP inaitwa Simu na Matukio.
Yeah. Na matukio, yeah.
EP yangu inaweza kuwa mpaka sasa imevunja records ya EP za rap au hip hop bora. Inaweza kuwa ndio ya kwanza.
Okay.
Talking about EPs, achana albums, mixtapes na nini. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa makubwa sana. Mfano Audiomack ilikaa namba 1 kwenye charts za hip hop worldwide, yani Audiomack yote. Alafu ikakaa hiyo kwenye hip hop ikakaa namba 5 kwenye zote, yani wasema all genres, ikakaa namba 5.
Muziki wa Okay.
Na maana yake ni kwamba ilikuwa imepeak kwenye nani kubwa sana kwa muda mfupi. Alafu na Bongo hapa pia nikawa napata same stories kuanzia watu wa media, mashabiki, wasanii wenzangu, kila mtu anasema I say EP ni kali sana.
Yeah, sure.
Yani umeifikiria sana kabla hujaiandaa, tofauti na wengi wanasema naingia tu nachana nachana, afu anachukua wimbo huu na huu na huu, anasema hii mitano sita natoa EP.
Ni kali, of course.
Mimi yangu nilianza kuicreate from the scratch kila wimbo, kwa sababu zote zinaendana na ambacho nilikuwa nakimaanisha kwenye content nzima ya Simu na Matukio.
Yeah, simu na matukio, yeah.
Yes, kwa hiyo baada ya EP kufanya vizuri, nikiwa studio na producer wangu Frank Ken anaitwa, nikamwambia Frank Ken, nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaonesha namna nimeshukuru watu kupokea Simu na Matukio EP kwa ukubwa huo, lakini iko kitu nataka kiwe na message ambayo haiko mbali sana na leo ya Mabantu, kwa sababu leo wao pia wameonesha wanashukuru kwa namna hiyo hiyo kwamba leo nina hichi, juzi sikuwa nacho, leo nini na nini, ukisikiza ule wimbo wao.
Okay. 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 Yeah, of course.
Kwa mimi ilikuwa leo yangu ni kufanya EP kali na watu wameipenda, sio ushaelewa?
Na wameipokea kwa ukubwa.
Yes, kwa hiyo nataka nifanye kwenye beat tofauti tu, kiwe ni kitu changu mwenyewe, pengine bila kutumia hata chorus yao na nini, iwe ni verse yangu, na kama nataka chorus yoyote nitakayotaka mwenyewe.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kwa sababu Frank Ken na Gachi B ambaye ni producer wa Mabantu ni watu wako karibu sana, akasema so issue, acha niongee na Gachi tutumie ili ili, kwa sababu nadhani ita make sense tukionekana tumefanya kitu ambacho tumepatia idea huko.
Okay.
Nikamwambia poa, kwa hiyo akaongea na Gachi, Gachi akatuma beat na vocal za chorus, kwa sababu wao hawajui mimi verse yangu inaishia wapi, so lazima niwe na vocal ili nitakapoishia nazichukua nazipanga pale, inakuwa ni verse yangu na chorus tumemaliza.
Okay. Well, okay.
Kwa hiyo siku Mabantu wanaambiwa na Gachi B kuhusiana na hilo na meneja wao, wakalipokea vizuri sana, wakalifurahia sana yani. Wakasema bwana, hiyo sisi tutaitoa kabisa kama remix nzima.
Wow.
Unajua ile clip ni fupi kwa sababu ni video, ila YouTube kwenye nani platforms za Mabantu ipo leo remix ambayo ndio ina P Mawenge ndani.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo utaisikia yote, lakini mimi ndo nakuwa nimefungua kama ambavyo watu wameona kwenye ile clip. Lakini kwa video ilikuwa complicated kuanza kusema eti ushaelewa kitu ambacho kishafanyika.
Okay. Mshuti tena remix hapo alisha shoot ingekuwa ngumu.
Kwa hiyo ikawa hivyo, wao wakaniambia tu wewe tengeneza hiyo video tu iwe kali ili mradi watu waweze kuifuatilia sana ama kuishare sana.
Okay.
Lakini sisi tutatoa audio hii tukiwa pamoja.
Okay.
Yeah.
By the way, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaikubali sana EP yako ya Simu na Matukio.
Nashukuru. Simu na Matukio.
Yaani kusema ukweli, yani kama hujaisikiliza, you're missing out big time. Ni album ambayo kila wimbo una story. Me, I love stories, jamani. Yaani kwenye story tu ndo utanikamata. Alafu one thing about nyimbo za P ni kwamba ukisikiliza mwanzo hauwezi kuacha, utaenda mpaka mwisho. Na ndo swali ambalo nataka nimuulize hapa.
Yeah.
Kwanza, unapenda sana kutell story kwenye ngoma zako. Kwa nini uliamua kuja na engo hii ya kutell story kupitia ngoma zako?
Mimi nataka kuwa msanii, sitaki tu kuwa mwanamuziki.
Okay.
Maana yake ni kwamba leo story ambayo na create kwenye muziki, kesho pengine nitaitolea audiobook, kesho kutwa nitaitolea movie au short film, si ushaelewa?
Okay.
Yaani nataka niwe kwenye kiwanda cha sanaa, sio kiwanda cha muziki peke yake.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio target yangu kubwa. Kwa hiyo watu wanaweza kaona leo nafanya sana stories, nafanya sana kuelezea matukio, Visa, mikasa na nini na nini, kwa sababu target yangu huko mbele hizi zije kuwa tena product ambazo zipo kwenye mfumo tofauti.
Okay.
Ushaelewa? Kesho utasikia kuna Simu na Matukio film labda au series ya.
Yeah. Na of course kwa zile ngoma unatengeneza movie.
Ushaelewa, ehe.
Okay.
Kwa sababu ili watu waweze kuwekeza kwako na kuja kwa ajili ya biashara ni lazima waone content yako iko valid kiasi gani.
Okay.
Lakini kama tu umechana, mimi mkali, unajua mimi na shine, utaishia hapo afu ukimalizana na wewe basi, si ushaelewa?
Wanakusikiliza na ukali wako wanakuacha.
Yes, ikitokea Zari utasema tu, naomba wimbo wako tutumie kama soundtrack kwenye movie yetu, labda usikike kwa nyuma jamaa akiwa anatoka club.
Okay.
Ushaelewa? Lakini mimi nakutana nao sasa kwenye deal kabisa kwamba bwana, hii tunaweza kufanya series kabisa ya
Nimeona kama kwenye ya mkali ya nani anaitwa huyu? Huyu jamaa ambaye umefanya soundtrack kwenye movie yake.
Aha, zile za Bongo Hoods unamaanisha? Yeah, Bongo Hoods kina director Ras yule, Ras Nova na wale ni timu washikaji zangu.
Yeah. Ah.
Yes, kwa hiyo target yangu kubwa ni hiyo. Kesho na kesho kutwa unaweza ukawa unasoma kitabu kinaitwa Simu na Matukio chapter 1, labda ikaongelea tukutane guest, chapter 2 ikaongelea photoshoot, 3 mademu wa Instagram.
Wana wa Instagram.
Si ushaelewa? Kwa hiyo nataka nije kuwa na commodities tofauti tofauti ambazo zinatokana na sanaa ya muziki.
Okay. Okay. Na
Kwa hiyo picha yangu kubwa imekaa huko sana.
Okay. Sasa natamani pia kujua, unajua unakujaga na story alafu zote ni tofauti, zote ni mpya, zote ni interesting.
Yeah.
Unazitoaga wapi hizi story?
Na create tu. Na huwezi amini, mimi naweza kutengeneza story ya muziki kwa siku moja labda.
Okay. Okay.
Yani verses zikawa hata tatu. Alafu in a day. Ukisikiza wimbo wangu unaitwa Noma Mwanangu. Noma Mwanangu ni moja kati ya miziki, of course ina video pia kwa watu wanaweza kaona. Ni wimbo ambao una message kwanza. Yani ina ujumbe ambao ni ujumbe mkubwa mno. Alafu it's a danceable song, yani ni wimbo ambao unaweza kuchezwa hata club au wapi kwa vibe hizi za watu kufurahi na kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo at the same time ni wimbo wa kuchezeka tu, wa kuburudika.
Yeah, sure.
Alafu third ni wimbo ambao mstari wa kwanza, verse ya kwanza, wa verse ya pili mpaka verse ya tatu na huwa mwishoni nafunga wimbo. The same rhyme, yani kina ni hicho hicho.
Okay.
Ushaelewa? Kitu ambacho kwa fikra ya kawaida ni wasanii wetu hawa inaweza kutumia miaka 3 sijui.
Hawezi. Watatolea nyimbo moja baada ya miaka.
Lakini mimi nimetengeneza ngoma in a day and a half kama sikosei, kwa sababu na niongea na Sijamoka ambaye ndo producer, nikamwambia bwana nitengeneze beat ya namna hii, nataka kuweka message ya namna hii na nini nini.
Okay.
Nikaanza kuidraft home, alafu asubuhi anipigia simu ndio nimemaliza, nikamwambia nimemaliza, kumbe bado.
Okay.
Basi poa, mimi naandaa hapa, njoo tu record. Kwa hiyo nikiwa njiani nilikuwa naenda namalizia.
Unaendelea kumalizia story.
Lakini wewe ukisikiza mwanzo mpaka mwisho unaweza kusema huyu jamaa alitumia muda mrefu sana ku create kitu cha namna hii.
Muda sana kucreate.
Yes, kwa hiyo mimi natumia muda mfupi kufikiria sababu nadhani kichwa changu kiko very active.
Okay.
Naweza kesho nikatoa tu ngoma inaitwa Interview alafu nikaongelea. Labda nimekuja kwenye interview yako alafu naulizwa maswali ya kuninoa vijembe na watu wakapenda tu kwamba da jamaa chongelea hiki ndio kwenye zile za kuchelewa, bwana uko wapi, tunataka tuanze.
Interview ya Ah! Eti ananitisha. This is fun. Ehe, okay.
Unajua hiyo pia pia, lakini ni ngumu kwa kila msanii kufanya.
Yeah, of course.
Tunaweza kufanya hivyo, yeah, kabisa.
Inabidi uwe na uwezo wa kucreate. Okay. Na ni nini huwa kina inspire kupata hizi story?
Wasanii nawasikiliza nadhani. Ehe, mimi kuanzia tu Bongo au kina Professor, kina Jmo, hao ndio wasanii ambao nimewasikiza sana na ndio walikuwa na mastori story sana kufuatilia.
Yeah.
Mtoni pia kina Nas, umeona. Ni watu ambao ni wasanii pia wa stories stories, kuelezea sana vitu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilinijenga zaidi. Sasa baadaye nikaja gundua kwamba kumbe sio tu kwa sababu ya kuwa inspired na hao jamaa, ni kwa sababu pia kimentality itakuja kunitengenezea vitu vikubwa baadaye. Kwa hiyo nimestick sana humo.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa mimi nataka ni tuingie kwenye simu na matukio kwa sababu ni one of the jambo ambalo lilifanya mimi nikasema lazima tu nifanye mpango aje hapa kwenye interview tuzungumze, japo tumepishana.
Ndio
Inatakiwa tufanye interview na V toka ameachia hii EP, lakini kukawa na mambo mengi yanazidi kutokea na kutokea na kutokea, so finally leo tuko naye.
EP.
Sasa bwana, ni track number 6 nafikiri.
Sita itakuwa mademu wa Insta sasa.
Mademu wa Instagram wamekukosea nini vi?
Ndio tunarudi sasa kule. Tunarudi kule.
Ile story ulisikia kwa mtu ama uliimagine?
No. Unapata hizo sometimes vibonzo hizi memes hizi zinatokea, unaona mtu anasema mimi ni chat naye Insta mkali kweli, kukutana naye wa ajabu. Si nini, unakutana hivyo vitu.
Okay.
Baadaye unasema Mbona naweza kutengeneza kitu hapa, naweza kutengeneza story hapa ya muziki na ika make sense kutokea na haya ya mambo ambayo yanawakuta watu mitandaoni.
Okay.
Of course siku hizi mahusiano mengi ukifuatilia yanaanzia mtandaoni.
Yeah, of course. DM.
Watu wengi sana, mengi yanaanzia DM.
Okay.
Sasa nikasema hii ina haja ya kwenda kwa sababu mwisho wa siku watu watakaosikiliza ndio watagundua ni namna gani wanatakiwa wawe makini pia hata kwenye mahusiano yanapokuwa yanaanza. Unaweza kumuona mtu mtandaoni au mkachati akiwa mtu poa, lakini reality kumbe sio mtu poa na nini.
Kabisa. Uwezo wa kupretend kwenye kuandika message moja ni rahisi mno.
Ni rahisi mno na vile vipicha picha vile na nini kule vismile, umeona kuna wimbo pia unaitwa emojis.
Emojis.
Emoji ukigusa tu kwa umesmile, yani yule unachat naye hata kama umenuna anaamini una smile.
Hata kama umenuna.
Si ushaelewa?
Okay, yeah, of course. This is very relatable kwa sababu unaweza ukamtumia mtu message za kucheka afu umenuna chizi, yani hata uelewi.
Yeah, yani unaambia mtu bwana, mama yangu anaumwa moyo, yuko hospitali nini nini, afu anatuma kadude kama chozi pale, anasema I'm so sorry.
Unahisi amesikitika.
Afu akitoka hapo anaambia mwana, oya kwa jamaa kafanyaje bwana? Yule jamaa bwana. Si ushaelewa? Wewe unajua jamaa yuko kwenye moment ya ku sorrow, wazungu wanaita, yani ya huzuni kwa sababu ya taarifa niliyompa.
Emoji. Kusikitika na wewe. Oh.
Kumbe kale ka emoji kama kumalizana wewe kila kitu. Endelea na maisha mengine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku, alafu hatujawahi kupata mtu wa kutuelezea kiundani. Kwa hiyo mimi nachofanya ni kuelezea kiundani.
Yeah, for sure. Okay. Sasa tuachane na story za kwenye hii simu na matukio. Kuna track ya mambo ya guest. Lodge, tukutane guest.
Tukutane guest, yes.
Sasa mimi natamani, unajua wewe ni kijana na ni mtu ambaye hayo mambo ushapita bwana. Hatutaki utuambie story, oh, tulifikiria tu. Nataka utupe one of the moment ambayo ilishawahi kukukuta ukiwa kwenye hizo guest. Kipindi hicho unaenda huko. Kipindi cha ujana huo wa kwenda kukutana huko.
Unajua kipindi changu sasa hivi, hiki si nyumba ya wageni kwa Kiswahili.
Uwezo mgeni.
Nikienda Tanga mimi mgeni lazima niitikie, lakini the picture ambayo nilikuwa nataka watu waipate kwenye wimbo Tukutane Guest, sio tu kukutana na dem guest.
Aha. Okay.
Ilikuwa ni namna gani guest zinavyokuaga. Yaani ni kero kwa watu wengi hivyo vitu, lakini watu wanashindwa kuongea kwa sababu watu wanasema la, mwanangu naenda za mkutano Tanga.
Unaenda.
Nakausha. Lakini hata kama ya mkutano ndio nimeweza kuafford ile inabidi nipate service.
Ndo mnizimie AC.
Ushaelewa nini nakwambia kabisa kwanza hapa 10,000 na AC.
Okay.
5,000 cha feni.
Okay.
Au 5,000 unatoka nje kwenda bafuni cha 10,000.
Okay. Ni self.
Sasa usishaelewa. Sasa hata kama ndio tunatoka nje basi hata uko nje kwa mazingira mazuri. Hata kama kuna feni basi feni mazingira mazuri.
Okay.
Lakini namna ambavyo mimi nimeiongelea hiyo guest humo ndio content yenyewe.
Okay.
Guest ambayo unaweza kukuta kitanda kina kunguni kwa ulali kwa amani.
TV haiwashwi.
TV haiwashwi. Yaani tena umewekewa na karatasi pale ambayo TV usiiguse hiyo.
Siwasha TV.
Ukiigusa tatizo lake litakucost.
Ah, AC zina short.
Warning pale.
Ah, jamani.
Umeshaelewa? Umeona unakuta shuka lina ramani ramani, yani utafikiri map ya dunia.
Okay.
Lakini kumbe lina rangi yake moja. Hizo zimetokea kwa matukio tofauti tofauti.
Okay.
Kwa sometime chaga zinaweza zikavunjika hapo. Bwana ngoja tuweke sawa. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa naviongelea, lakini mwishoni mwa ule wimbo nimesema hivyo, nimesema kwamba umeingia mtanashati unatoka utadhani chizi. Yaani kwamba hivi nyinyi watu wenye hizi guest hamuoni au hamsikii haya maoni, yani kwa nini tuteseke wakati ni sehemu ambayo tumekuja kuilipia?
Malalamiko ya.
Au vipi tupumzike au tulale au tufanyaje? Kwa nini tuteseke? Kwa nini mtufedheheshe?
Lakini wewe pia mwenyewe ndio uliosema kwamba nani aliyokutuma kwenda kwenye ya bei rahisi.
Aha, sasa kwa sababu mimi ndio nalimudu kwa wakati huo. Sasa mimi nawapigania watu wa hali ya chini wenzangu.
Watu hali ya chini.
Yani kwamba chetu kidogo lakini kiwe na huduma nzuri angalau yani.
Okay.
Kwa sababu swala la kusafisha chumba au hayo mavifaa au manini nini ni swala la kawaida tu.
Lakini pia kwenye kuzirelease, unaonaje mapokezi ya watu? Ni watu walizimisi, walikuwa wanatamani kuzisikia au umeona wamezipokeaje pokeaje wale ambao wamezisikia tena?
Watu walikuwa wamezimiss kwa sababu sometimes kwetu sisi pia ni advantage.
Okay.
Yanaweza kuwa kwa muda huo hamna kitu kipya ambacho naweza kukiweka. Kwa sababu kama mimi nilikuwa ama niko mpaka sasa hivi kwenye kuendelea kupromote simu na matukio.
Simu na matukio ya.
Umeona mpaka t-shirt nilichovaa ni simu na matukio kwa sababu bado na promote.
Yeah.
Yaani kuna watu wanaijua EP kuliko P.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo wanapoona EP wanataka kumtafuta na muhusika ndo wanakuta ni mimi.
Yeah.
Kwa hiyo bado naendelea kugain more followers, more fans na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu niko tu kwenye kuipush EP, sitakiwi kutoa kitu chochote kipya. Acha niweke ambavyo havikuwepo hivi kama ambavyo tuongea na producers wangu ili viendelee kuupdate Platform zangu za muziki. Na kweli unakuta zina peak juu tena kwa sababu watu ni kama walikuwa wanasikilizia kama chochote kitawekwa.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiko ambacho kimewekwa kimeongeza tena ile peaking za watu kustream.
Okay. Ni miezi 5 tangu umetuachia Simu na Matukio.
Yeah.
Hatujaona video hata moja. Tunaendelea kusikiliza tu story, tunawaza hizo video zitakuweje kwenye hii story. Vipi? Mbona kumekuwa na delay sana au kuna ugumu kwenye kuandaa videos?
No, unajua mimi kinachoniponza ni kuwa nikitoa wimbo, wimbo wangu unakuwa ni video tayari kwenye kichwa cha mtu.
Okay.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Yaani mtu sasa anakuwa amesha kutabiria kwamba atakutana guest ataingia na demu guest, kitanda kitavunjika, sijui demu atakunalalamika kunguni.
Video itakuwa hivi.
Yaani mtu ameshaitengeneza. Kwa hiyo nikaa na directors chini wananiambia hautakiwi kuwa kwenye mawazo ya shabiki. Yaani wewe unatakiwa utengeneze kitu ambacho shabiki hatakiwi kuwa amekiwaza.
Aja imagine.
Yaani hajakitarajia.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo sasa hapo ndio kunakuwa kunatumika muda mrefu ku create hizo stories.
Yeah, okay.
Lakini kwa bahati nzuri tume create stories za kutosha na itakiwa mwezi wa pili huu ningeanza kushoot video ya kwanza.
Okay.
Lakini kwa sababu tu ya dharura zilizotokea hapa na pale, mwezi huu wa tatu ndo unaanza kesho nadhani, tutaanza kushoot sasa videos rasmi. Na nawaahidi watu kwamba nitatoa video zisizopungua 3.
Okay.
Kwa hiyo maana yake zitakuwa kuanzia 3 na kuendelea.
Okay. Na kuendelea.
Nikiweza naweza kushoot hata EP nzima.
Basi sawa, na watu wataenjoy by the way, wako hapo kukusupport.
Yeah, nashukuru sana kwa hiyo.
Okay, bana, sasa tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusu wewe sasa hivi. Watu wanaijua Simu na Matukio vibaya sana.
Yeah, kabisa.
Nafikiri hapo uliko unatamani tu kipindi kiishe ukaiangalie hiyo EP, ukaicheck.
Ukacheke, ukafurahi, maana kama unatumia simu lazima kuna wimbo unakuhusu.
Yeah,
Yaani labda simu yako ni toi.
sana. Yaani na hizi stories zote ziko relatable, but nzuri kasema vitu ambavyo vipo humu humu, mambo ya kutumia emoji.
Yeah.
Kwanza hivi emoji zilishai kufanya ukapata dem kweli au ulituchora tu?
Hapana, ni create story kama nilivyo na mambo yangu ya ku create. Lakini tu
Okay.
niliona kuna haja ya kuziongelea emojis kwa sababu namna ambavyo tunazitumia na namna ya maisha halisia watu wengi tunachanganya. Kwa hiyo tujue kwa emojis zipo pale kwa ajili ya kurahisisha jambo, sio kuwasilisha jambo.
Okay.
Yaani sio kuwasilisha, ni kurahisisha.
Okay. Ni kurahisisha. Okay.
Sasa hivi ili mtu aone ameumizwa anaweka kamoyo kamepasuka hivi. Anaweka kamoyo kamepasuka, labda amesikia taarifa mbaya na nini na nini na nini. Ili akuoneshe kwamba amefurahi, anaminya kile kidude kimecheka, si ndio?
Kimecheka.
Sasa maana yake ni kwamba mimi nataka tu nirahisishe wewe uone nimefurahiana na wewe.
Usiandike kwamba nina furaha sana.
Nisiandike andike vitu vingi, bwana unajua ndo nakaweka tu pale.
Okay.
Lakini sio kuwa nawasilisha furaha yangu. Pengine kama furaha wala nini.
Haipo.
Kisha siku kweli leo unakwenda kutumia kimoja cha kwako, uko unajilimbwasa.
Unahisi unapendwa.
Alafu mimi wakati huo nikitupa pembeni niko na manzi fulani napiga na story sasa hivi unajua wewe ndo kila kitu yani.
Sawa. Yaani hapo ni simu iliwekwa hivi. Haki ya Mungu hiyo, unajua hizi emoji.
Kwa ile inarahisisha, sio inawasilisha.
Okay. Okay. Hivi ushakutanaga na kisanga cha mtu ambaye hajui kutumia emoji? Yaani kakutumia emoji ambayo haiko related hata na kitu mnachozungumzia.
Sijawahi, lakini najua labda inatokea kwa bahati mbaya. Unajua zile kuna zile wanaita nini ambazo zinakuwa zishaguswa guswa sana zile.
Sawa.
Wao wana namna wanaweka zile huku alafu wanakuwekea ambazo
Nimezigusagusa sana huku.
Kwa sasa zile unakuta mtu kwa haraka haraka. Yaani labda ni jambo tu la kuhuzunika, tu katoa cha kucheka. Alafu unasikia tu
Message deleted.
ndio kinakuja cha huzuni. Hiyo inaweza kutokea kwa sababu vile vinakuwaga vimejichanganya vile.
Okay.
Recent vile vinakuwa kwenye recent pale.
Sasa mimi bana, kabla tujaingia kwenye stories zingine ambazo hazihusiani na Simu na Matukio. Kuna siku rafiki yangu alikuwa anachat na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa amepata ajali, kavunjika mguu. Sasa kamtumia pole na emoji tatu za kucheka.
Unaona mambo haya.
Hapo ilikuwa ni bahati mbaya, yani mpaka leo yani waga haeleweki kama yani ilikuwaje bahati mbaya. Ni bahati mbaya unitumie emoji tatu za kucheka.
Za kucheka.
Hapo mimi nimepata ajali, nimevunjika mguu. Yani hapo niliziogopaga sana emoji, lakini yani
Hizo zile recent, yani lazima uwe makini sana sababu sisi smart, ndio maana ita smart, tanashati sana ile. Ukipata tu imeenda.
ishafika. Alafu yeye alidelete, ila akakosea kudelete for all, akadelete for me. Kwa hiyo ikabaki moja kwa moja, hawezi tena kufanya chochote, inabidi aione tu.
Oh, ikabaki kwa muhusika. De, hiyo mbaya, hiyo mbaya sana.
Yani it was bad.
Du.
Anyways, mimi nataka nirudi kwenye Kikosi Kazi.
Ndio.
Hatujawaona mkifanya project za pamoja muda bana.
Yes, ni kweli. Na mara ya mwisho mimi nawasiliana na Kikosi Kazi ni kama siku 2-3 zilizopita. Kwa sababu tuna group ambayo ndio creative group yetu.
Okay. Okay.
Tunajenga mawazo humo. So mimi Nilikuwa niko tight na mambo yangu na wengine pia hivyo hivyo walikuwa tight na mambo yao.
Okay.
Lakini Kikosi Kazi tulifikia sehemu ambako hatukuwa rasmi, si hatukuwa registered ujue. Ni ile kwa sababu tushazoeaga zile makundi mengi, ukiangalia Bongo ni hivyo.
Okay.
Yaani kwamba unaweza kuwauliza nyinyi basi hata inajua kwamba kuna kundi linaitwa hivyo, hata haijui pengine.
Mnakutana studio. Okay. Okay.
Ni wana tu wameamua watu sisi tujiite watu fulani tufanye muziki.
Okay.
Mimi hapa na Chika na mshikaji mwingine kaongezeka, tunajiita labda Wakali Sisi.
Okay.
Tunaanzisha kundi letu. Tunafanya movement zetu na watu wanazipenda, wanazifuatilia.
Okay.
Lakini kumbe kimaandishi au makaratasi haitambuliki hivyo. Kwa hiyo likitokea la kutokea, tunaanza kuleteana uswahili.
Okay. Okay.
Oh, wewe unaenda kuperform wewe, zinakuwa hizo. Kwa hiyo Kikosi Kazi tulikaa chini tukasema jamani, tuweke vitu kwenye maandishi, tuweke vitu rasmi.
Okay.
Tujisajili, tutambulike. Tunapotoa kazi inakuwa imesajiliwa, tuna mwanasheria, tunajua kila mtu ananufaikaje, memorandum of understanding, so memorandum of sijui nini nini, vyote vitu tuwe navyo ili kesho na kesho kutwa ikitokea P Mawenge hayupo na ameacha miraba yake Kikosi Kazi, basi tutaipeleka kwa kabinti mtoto wake.
For sure.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Yaani hivyo vitu lazima viwepo, tusije baadaye tukaanza kuleteana uswahili. Kwa hiyo tulikuwa tumesimama kwa sababu tunarasmisha vitu.
Okay. Vitu vikae official.
Sometimes process inachukua muda, bwana nendeni huku, pelekeni sijui BRELA, pelekeni sijui wapi, pelekeni wapi.
Yeah, true that.
Kwa hiyo tukaanza kuvifanya hivyo vitu na so far tunaelekea mwishoni.
Okay.
Ambapo tukimaliza kila kitu tukirudi sasa tunarudi kama Kikosi Kazi rasmi, yani watu rasmi, sio tu wana fulani wachanaji.
Okay. Okay, basi fresh hiyo ni noma.
Yeah.
Inakuwa sasa hivi hilo ni group, sio kundi.
Sio kundi.
Inakuwa linatambulika rasmi.
Yeah, group.
Group sio kundi. Anyways, lakini pia natamani kujua kuna kipindi sijui yani kama atanijibu ile swali ile itabidi ajibu. Hivi tuzungumzie Future Wife. Ile ngoma ilikuwa ni diss track au ni sisi tulitafsiri vibaya?
Mi na akili nyingi sana kwenye huu muziki.
Okay.
Yaani wasanii wangekuwa wanatumia akili yangu, ningekuwa na wasanii wakali wengi sana kwenye muziki.
Okay.
Future Wife ni wimbo ambao ulitokea katikati ya mzozo.
Okay.
Mzozo ambao alitokea mtu akaichafua Kikosi Kazi from nowhere.
Yeah.
Hatukuwa na tatizo naye.
Okay.
Yani ile tu unakatisha mahali afu kashangaa tu mtu kakutia jiwe kakimbia. Umeona bwana. Sasa washikaji wakasema tuachane nayo, tuachane nayo, tuachane nayo kwa sababu sisi tuko wengi ujue.
Yeah.
Watu wengi ujue kuchuana mtu mmoja sio kwamba sio tu kumshinda.
Najizalilisha.
Mtu mkimshinda mmejidhalilisha. Yani watu nane wote mmenichangia, ushaelewa.
Yeah. Mmechangia mimi mmoja.
Kwa mimi nikamwambia bwana, acheni mimi deal naye. Mimi hizi vurugu nazimudu hizi.
Okay.
Acheni mimi nikimbizane naye huyu mpaka mwenye atafute pa kutokea.
Ah, ilitoka moja tu kimya ukatawala.
Au ule wimbo ulimkera sana. To be honest unamkera mpaka kesho. Hiyo ni kweli.
Hapo ubaya ni kwamba wabongo tunapenda sana diss.
Yeah.
Yaani tunazishabikia kichizi yani.
Yeah. Unajua kuna wakati alikuja kutoa wimbo nikaona ameshambulia, ametia matusi manini, nikasema ni kwa sababu wimbo ulimkera. Kwa hiyo naelewa, najua ilikuwa delivered very clear.
Message ilikuwa delivered. Ah, okay.
Kwa kila kinachokuja kija kwa jazba najua goma lilimkera.
Okay. Lakini kuna namna yote ambayo wewe na Motrama amejaribu kuwatafuta mkamaliza tofauti?
Kwanza ameni unfollow.
Okay.
Nimejua juzi. Unajua mimi nilimfollow naye alinifollow.
Okay.
Ila juzi tu nikasema ngoja niangalie, unajua kuna apps siku hizi za kujua watu ambao wewe umewafollow, wao hawajakufollow, unaweza kujua. Kwa hiyo nikawa napitia pitia watu ambao nimewafollow hawajanifollow, nikagundua na yeye yupo. Nikasema, ah, mchizi aisha ni follow. Kwa.
Mama kumbe alishafika huku. Ah.
Kwa hiyo sidhani kama mimi na yeye tutakuwa na chochote cha kukijenga unless ni business.
Okay.
Yaani kwamba tukikutana labda ni swala liwe la kibiashara.
Okay.
Ushaelewa, kwa sababu mimi sasa hivi niko busy na masimu na matukio na hii nayo imekuwa biashara.
Yeah. Kubwa.
Tunafikiria kutafuta hela sasa hivi, hatufikirii kurushiana rushiana tu maneno ambayo yana mantiki. Kwa kama ni business, tunakaa chini tunafanya biashara, kila mtu anaondoka na hela yake. Yaani for business I'm ready. Lakini for it's better nipigie mwanangu simu niweke tu hapo loud afu nacheka cheka naye mpaka nadhani nitakuwa nimetumia muda wangu wisely kabisa.
For sure, for sure. That's true. Tumekuelewa vizuri. Lakini hivi ni kweli kwamba rap bila beef haiendi?
Mimi beef si support. Mimi na support battle.
Okay.
Beef ni chuki, battle ni ushindani.
Okay.
Kwa hiyo mimi na support sana ushindani kuliko beefs. Ndio maana hata sisi tulipokuwa tuna ile rival na Weusi, Kikosi Kazi, Ilikuwa imekuja kama battle battle battle, then baadaye nikaona inakuwa ina transform kwenda beef.
Inaelekea kwenye beef, yeah.
Yani ilifika time unakuta watu kama wanachukiana kweli, na ndio maana katikati pale mwaka jana nilitoa wimbo unaitwa Nahamia Weusi.
Okay. Okay.
Japo ulizua utata, ulizua mijadala sana, lakini
Watu wakahisi kweli unatoka.
Lakini the point was msione kitu kibaya kama ikitokea mimi nataka kwenda Weusi au mtu wa Weusi anataka kwenda Kikosi Kazi, kwa sababu mwisho wa siku this is business, huu ni muziki wala sio chuki. Ndio nilikuwa nataka niondoe ile dhana ya beef pale, kuweka dhana ya battle kwamba tushindane, tusichukiane.
Wala sio kuanza ku Okay. Okay.
Yeah.
That's true. Lakini nataka nikupe.
Ndio maana kwa haraka haraka tu Nicki juzi alikuwa kwenye uzinduzi wa EP ya Lodize. Nadhani ameshirikishwa pia kwenye ngoma humo, amefanya wote na Jmo na Lodize na Nicki ya Lodize.
Yeah.
Na hivyo yani unakuta sasa mambo yameanza kuwa poa tu, watu tunawasiliana, tunashirikiana, mambo mengine yaendelee.
Okay. Yeah,
Ushindani utabaki pale pale.
nafikiri imeeleweka. Wanaogombana ni watoto, sio watu wazima tena.
Watu wazima hawagombani.
Watu wazima hawagombani. Kwa ukiona unagombana na watu wazima maana ujue ushashuka.
Kaa chini jiulize.
Kwanza kabla hatujamaliza interview, kuna ngoma ambayo ilikuwa inahusiana na fiskali. Hivi wewe mwanaume ambaye unamuona fiskali inabidi azingue kwenye nini na nini?
Piskali. Piskali tuliongelea sisi kwa sababu tuliona mimi na zaidi ile tumefanya.
Yeah.
Tuliona neno piskali limekuja sana kwa wasichana, eh? Demu mzuri, piskali, demu mzuri, piskali.
Okay.
Nikasema nyinyi hamjajua nyinyi, hadi wanaume piskali zipo.
Wana Snapchat.
Kwa hiyo tuliweka sifa za wanaume ambao wanaweza kuitwa piskali. Na spend muda mwingi kwenye Snapchat, naweka mafilter. Unajua sisi wanaume tunatakiwa tuwe natural.
Yeah.
Ukiona mwanaume anaongeza vitu ili aonekane anavutia, kuwa na doubt.
Fiskali.
Yani huyo ni piskali.
Okay.
So pia tuli encourage watu kufanya kazi, kujituma. Ukiwa mvivu mvivu unategemea tukuletewa, pia piskali. Sababu piskali zinatakiwa zitunzwe.
Okay.
Sasa wewe unataka utunzwe. Ushaelewa?
Utunze na mwanamke fiskali.
Wewe unatakiwa uhangaike utunze mtu. Kwa hiyo sisi tuli transform image hiyo kwenda kwenye vice versa.
Sasa ndugu zangu, mimi sina muda tena wa kuendelea kuongea na nyie, inabidi niwaage. Nilikuwa na nyie toka saa 12 kamili mpaka naelekea saa 1 sasa hivi jioni. Kesho pia ni siku, nikukumbushe tuko hapa from Monday to Friday. Muda wetu wa kujidai si mnaujua, eh? Muda wetu wa kupata zile info zote si mnaujua, 12 mpaka saa 1 kamili usiku. So kesho pia ni siku tutakutana hapa, lakini nikukumbushe kwamba wewe kama unataka burudani ama unataka kitu chochote kizuri kuhusu entertainment utakipata hapa hapa ST Bongo kwenye Spotlight, kwa sababu sisi tunajiamini kinoma. Ndio maana unaona mimi, wageni wangu, production team na kila mtu anayekuja huku anajiamini kinoma noma, na tunakifanya mara 100 zaidi ya wewe ambavyo unafikiria. So till tomorrow guys,